Ushindi kwa sababu kwanza kubwa moja. Hii tunayokwenda kucheza ni ya wachezaji wa ndani. Na ukiangalia karibu 70% ya wachezaji wa Kenya waliocheza mechi ile ya kwanza ni wachezaji ambao wanacheza nje ya nchi, yani professional ambao hawatashiriki. Kwa hiyo maprofessional wao ni wengi kuliko wachezaji wa ndani. Sidhani, narudia tena, sidhani kama zitapungua tatu kwa hasira tuliyokuwa nayo kwa jinsi walivyotufanya. Tuna wachezaji wengi wa ndani wazuri sana kuliko wao. Na hata tungeambiwa tuchanganye na mapro Kenya na hasira zetu tuliokuwa nazo safari wasingepona. Yaani tuna hasira mno na wao. Kama wananisikia huko Kenya, kiama chao kimefika. Moja kati ya mambo mazuri aliyofanya kocha ni kuchagua wale wasaidizi wake, Hemedi Morocco na Suleiman Matola. Sasa Matola mimi namfahamu vizuri sana. Ni mchezaji ambaye kwanza wachezaji wengi wanamheshimu, wamekuwa kama role model wao kwa sababu Matola amecheza kwa mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo uwepo wake nafikiri itakuwa ni chachu, lakini ukumbuke pia kwamba Matola alisaidia sana kutengeneza kikosi kile cha kihistoria cha Simba cha B ambacho kimetengeneza wachezaji ambao wanawika sasa hivi akina Mkude, akina Ndemla na wengine. Kwa hiyo anajua wachezaji. Kwa hiyo kocha huyu kuwachagua hawa wachezaji, hawa wasaidizi wake itasaidia mno mno, kwa sababu wanawajua kiukweli wachezaji wa Kitanzania wanaofanya vizuri. Na kizuri kuliko chote, Morocco na Matola wamezunguka katika timu nyingi. Kwa hiyo nafikiri hii ndio itakuwa ngao yao kubwa. Lakini yule mheshimiwa naye mpira wake unajulikana kwamba ni mzuri. Kwa hiyo akishirikiana na wasaidizi wake, naamini safari tuna kocha mzuri sana. Mafanikio hayaji kwa mara moja. Mafanikio is not an event, ni process. Kwa hiyo twende kwenye process ya kufikia mafanikio yetu kwa taratibu. Tukifungwa tunajisaisha. Na kizuri kuliko chote, tukifungwa lazima tujue kwamba uwezo wetu uliishia hapa. Kwa hiyo kuanzia hapo uwezo wetu ulipoishia ndio tunatakiwa tujenge kwenda mbele, kama wenzetu walivyofanya wale timu gani ile ambayo rais wake alikuwepo uwanjani inaitwa nini? Umeona eh? Naweza kutolea mfano wa Madagascar. Madagascar hapa tulikuwa tunampiga mpaka 7. Lakini Madagascar sasa hivi akija hapa, tole tole wamefika mpaka robo finali. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa kila wakishindwa wanajua kwamba sisi tumefikia hapa. Sawa sawa, mwakani tunataka tufikie hapa kama Simba vile. Tumefikia robo finali, mwakani tunataka tufikie nusu finali. Umenielewa? Kwa hiyo process hiyo ndio inayokujenga, lakini ukianza ukifungwa unaanza kutoa visingizio kwa mimi najua, lakini kwa sababu 1 2 3 hii haitatufanya tufike. Tukifungwa ama tukishindwa tunatakiwa tujiangalie kiukweli weakness yetu na strength yetu, kwamba jamani weakness yetu iko hapa, ili tufike hapa tunatakiwa tufanye 1 2 3, hivyo ndio tunaweza tukaenda. Lakini kufungwa alafu tutatoa visingizio wakati kumbe tuna madhaifu, hatuwezi kwenda. Kwa hiyo tumeshajipima katika ile mashindano makubwa yale, tukajua udhaifu wetu, tukubali kwamba udhaifu wetu uko sehemu fulani. Kwenye CHAN tuwekeane kabisa kwamba sasa tunafanya hivi na hivi, labda tufike nusu finali ama tufike robo finali, afu tunaangalia madhaifu yetu, tunaenda mbele, iko siku tutachukua ubingwa wa Afrika hapa. Kama taifa tumeamua jambo moja kwa pamoja, tukanyage mpaka CHAN. Tukutane taifa.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production.
Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.